Kisa cha Wamasai ni watoto wa Mungu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGO STAR MEDIA. Leo wacha tufungue kurasa ni kusimulia historia ya Wamasai kutokea huko Israel hadi Afrika Mashariki. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama kengele. Makabila mengi yaliyopo Tanzania kiuhalisia asili yao sio hapa Tanzania. Mengi yalihamia miaka ya zamani huko, baadaye yakaweka makazi yao hapa Tanzania kutokana na ardhi hii kuwa ni ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kilimo, malisho pamoja na kufuga wanyama wao. Si hata Wanyakyusa walitokea huko South Africa, wakaenda we hadi Morogoro, wakaenda we hadi Mbeya, ikawa Mbeya ndo sehemu yao ya makazi na wakalitawala jiji. Sawa. Sasa ifahamu historia ya Wamasai kutokea Israeli hadi Afrika ya Mashariki. Inasadikika kwamba karne za mwanzoni kabisa safari ya Wamasai, yani Masai Trek, ilianza kutokea Mashariki ya Kati huko Israeli kuelekea kusikojulikana. Walianza safari yao kwa kukatiza katika jangwa la Israeli kuelekea Misri. Walipofika katika ardhi ya Misri ambayo zamani wao walikuwa wanaita Mesiri, ambayo leo inaitwa Misri, walikuta hali ya hatari sana kwao. Mifugo yao ilipata shida sana. Kumbuka kipindi hicho Wamasai walikuwa wanahama jumla jumla, yani watu wanahama pamoja na mali zao. Hali ile iliyofanya wanyama wao kujikondea sana na kuanza kufa kwa njaa. Hata maziwa ambayo ni chakula chao kikuu yalikosekana kabisa. Hii ndiyo asili ya neno Mesiri. Baadaye ikaja kubadilika na ikapatikana jina Misri, ambapo hii ndiyo asili ya neno Mesiri, ikiwa na maana ya ukosefu wa maziwa, ambayo baadaye ilikuja kuoanishwa na kubadilika na kuwa Misri kwa maana ya nchi ya Misri. Waliendelea kusogea sogea. Kumbuka katika hii safari ilikuwa ni safari ambayo haina mwelekeo. Wao walikuwa wanasafiri kwenda huku na kule, lengo ni kutafuta sehemu ambayo wataseto, watatulia wao pamoja na wanyama wao. Wakati huo walijikuta hawajui pa kuelekea, kwa hiyo walikuwa wanaulizana Kailo, ikiwa ina maana ya kwamba tunaelekea wapi. Hili neno ndo baadaye lilikuja kutoa jina la mji mkuu wa Misri ambao ulikuwa unaitwa Cairo. Waliendelea kusogea sogea kuelekea kusini. Walifika mahali wakaanza kupata matumaini ya uhai wao, kwani walikutana na hali ya hewa nzuri pamoja na maji. Hali hii ilisababisha mahala pale wakapaita Isidani kwa maana ya ardhi yenye matumaini. Hili neno ndo asili ya jina Sudani. Ardhi ile ilizidi kuwapa matumaini sana Wamasai, maisha ya watu pamoja na wanyama wao yakaweza kuimarika. Sasa kuashiria kwamba walianza kuona cheche za matumaini tofauti na mambo ya kule Misri, yani Misri ya leo, ambako ndipo walipokuwa wanatokea, walipaita Kitum, yani tutapata. Neno hili ndilo asili ya jina la mji mkuu wa Sudan ambao unaitwa Khartoum. Sasa wakiwa Isidani ambayo ni Sudani ya sasa, walikuta mto mkubwa sana wenye maji masafi, waliuita Nailil, maana yake maji ya kung'aa, ambapo huu mto Nailil baadaye ukaja kubadilishwa na kuwa mto Nile. Ilizidi kuwapa matumaini makubwa katika ardhi ya Isidani ambayo ni Sudani ya sasa, ambapo huku walikaa kwa miaka kadhaa kwenye maeneo ya Kitum, ambapo baadaye maeneo haya yakaja kuitwa Khartoum. Kama kawaida ya nyakati, mzunguko wa majira ukaendelea. Watu hawa wakachanganyikiwa sana kipindi cha kiangazi, kwa sababu maji yakakosekana, majani ya malisho yakakosekana. Maeneo hayo ambao walikuwa wanaishi wakayaona ni kero. Sasa wakaanza safari kuelekea kusini kusikojulikana. Safari yao ilichukua miaka na miaka. Katika safari hii Wamasai walipoteza watu wengi sana, waliopoteza wazee, waliopoteza wagonjwa, walipoteza watu wengi kwa njaa. Kwa hiyo vizazi na vizazi vilitokomea huko kusikueleweka. Kipindi hicho Wamasai walikuwa hawajapata makazi ya kudumu, ilikuwa kila kukicha ni safari, yaani wanafanya safari kuelekea kusikojulikana. Watu hawa walifika mahali sehemu ambayo ni tambarare sana. Ardhi hiyo ilikuwa ni kubwa na ni ardhi ambayo haina mwisho, ambapo eneo hilo likawafaa kwa makazi kwa wakati fulani. Ardhi hii waliita Kinyaa kwa maana ya tambarare. Neno hili ndilo asili ya nchi ya Kenya. Waliendelea kusogea sogea kwenda kusini mpaka walipokuta ardhi yenye baridi kali sana. Walikaa kwa miaka kadhaa katika eneo lile Hali ya baridi iliwapelekea watu wale kupaita eneo lile in Nairobi, ambapo kwa tafsiri ilikuwa inamaanisha ni kwamba penye baridi, ambapo hii ndiyo asili ya jina la mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Kama kawaida, wafugaji yani nomadic pastoralism waliendelea kuhamahama, walianza kusambaa kwenda sehemu mbalimbali. Walipotoka Nairobi walianza kugawanyika. Kuna walioelekea Inaruk kwa maana ya nyeusi. Jina hili lina asili ya aina ya miti yenye stamina nyeusi kwa ndani inayopatikana katika msitu wa Mau huko nchini Kenya. Wakiwa Inaruk, yaani Naruku ya sasa, walipambana na baridi kali kutoka katika msitu mkubwa wa Mau. Kutoka pale wakasambaa kuelekea sehemu mbalimbali, ambapo wengine walielekea maeneo ya Olkejuado ambayo inafahamika kama Kajiado, na wengine wakaelekea huko Masai Mara, ambapo katika kipindi hiki baadhi walianza makazi ya kudumu. Kwa hiyo wakati wengine wakihama, kuna waliobaki, ambapo wakapitia sehemu inayofahamika kama Iloitokitoki, Kajiado na Masai Mara. Watu hawa walianza kuingia Tanzania, na wale wa Iloitokitoki wao waliingilia West Kilimanjaro, na Wakajiado wakaingilia Namanga, na Wamasai wa Mara wakaingilia huko Loliondo. Hakukuwa na uhakika kama majina haya yalikuwepo toka kipindi hicho ama yalipatikana baadaye. Kuanzia hapo wilaya ya Masai ikapatikana, na hii ilikuja ni baada ya masuala ya utawala kuanza. Wilaya hiyo ilijumuisha Ngorongoro ya sasa, Simanjiro, Longido na Monduli. Nadhani kwa mara ya kwanza iliongozwa na hayati Edward Moringe Sokoine. Hiyo ndo safari ya Wamasai kutokea Afrika ya Kati mpaka Afrika ya Mashariki. Sasa leo nimekuletea kiufupi tu historia ya Wamasai kutokea huko Israel hadi Afrika ya Mashariki. Naweza nikasema Wamasai ni hazina ya kipekee ambayo inapaswa kutunzwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kama ilivyo kwa Serengeti, lilikuwa ni jina ambalo limetokana na Wamasai. Zamani Serengeti, Wamasai walikuwa wanaishi maeneo yale, walikuwa wanaishi kwa wingi sana tena sana. Sasa kipindi hicho eneo hilo lilikuwa ni eneo ambalo ni endless plain, yani ni eneo ambalo halina mwisho, eneo la tambarare. Sasa wao Wamasai walikuwa wanaita Serengeti, ikimaanisha kama ni eneo la tambarare. Baadaye kutokana na majina haya kubadilika, ikaja ikabadilika na kuwa Serengeti. Mpaka leo inafahamika kama Serengeti, lakini asili yake ilikuwa ni Serengeti, ikimaanisha ni endless plain, yani eneo ambalo halina mwisho. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.